Asante sana David Gile. Nianze kwa kusema kwamba ni kweli tumeona hiyo huo ujumbe au taarifa kwamba imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikielezea wananchi ambao hawajachukua hivyo vitambulisho vyao kubofya na kuingia katika kiunganishi ama linki ambayo imeandikwa pale vitambulisho.nida.go.tz, ukianza na ile HTTPS.
Ndio.
Halafu anasema kwamba kisha basi utachagua mkoa, wilaya, kata, mtaa, kijiji na baadaye basi utaweza kuona kitambulisho chako kilipo ili uweze kwenda ukakichukue. Sasa naweza kusema kwamba tupende kuufahamisha umma wa Tanzania kwamba ujumbe huo au taarifa hiyo haikutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, na inaonekana una dhamira tu ya kuwapotosha wananchi ama umma kwa wakati huu ambapo kuna utaratibu mwingine tulioutangaza. Kwa sasa tumekwisha tangaza na wananchi wanajua, na tunashukuru mnaendelea kutusaidia kuwafahamisha wananchi, na tuombe tuendelee kuwafahamisha wananchi kwamba tumekwisha tangaza ya kwamba mamlaka tumekusanya vitambulisho vyote ambavyo vilikuwa katika serikali hizo za kata, vijiji, mitaa, vitongoji na shehia kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo tumekwisha watangazia kwamba hivi vitambulisho vyote vilivyokuwa kule ambavyo vilipelekwa wakati ule tulipokuwa tunaendesha zoezi maalum la kugawa vitambulisho kwa umma kuanzia Oktoba 12 ilipozinduliwa rasmi, tukaenda nalo mpaka Machi 2024 tukawa tumelikamilisha. Kwa hiyo vitambulisho tukawa tumeviweka huko kwenye ofisi za serikali za mitaa. Kwa hiyo vilikaa kule, mtakumbuka katika ujumbe wetu wa mwanzo, wakati tuna matangazo yetu ya mwanzo, wakati tunapeleka vitambulisho huko, tuliwaeleza kwamba vitakaa kwa wiki mbili, baadaye tukaja tukaviacha tena, vikabaki kule vikaendelea kuwa vinachukuliwa na wananchi taratibu. Lakini tumekuja kugundua, na imezungumzwa vizuri na hata mkurugenzi wangu mkuu juzi alikuwa na press conference akaeleza hilo kwamba vimekaa kule kwa muda mrefu, utunzaji katika baadhi ya ofisi sio mzuri, vitambulisho baadhi vinachakachaka kutokana na utamu na utunzaji ambao sio mzuri, lakini vile vile kule kuendelea kuwepo kwa hivyo vitambulisho kule kwa muda mrefu nayo ilikuwa ni shida. Tukasema lengo sio hilo, lengo ni vitambulisho vyote viwafikie wananchi na wachukue wananchi. Na mtakumbuka waziri mkuu alitupa maelekezo hayo kuhakikisha kwamba vitambulisho hivi kweli vinawafikia wananchi. Sasa tulivikusanya, baada ya kuvikusanya tumevirudisha kwenye ofisi za NIDA za wilaya. Sasa baada ya kuvirudisha huku tumekuwa tukituma ujumbe kwenye simu za hao watu ambao vitambulisho vyao vimekusanywa viko huko, waende wakavichukua. Ujumbe huo unamueleza kabisa kwamba fulani fulani bin fulani, kitambulisho chako kiko wilaya fulani, tafadhali fika katika ofisi ya NIDA ya hiyo wilaya yako hiyo, ukiwa na SMS kwa ajili ya kwenda kuchukua hicho kitambulisho chako ndani ya siku hizi kadhaa au mpaka tarehe fulani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tumekifanya. Sasa hili linalokuja hili la sasa hivi kwamba waende wabofye, waingie katika hiyo linki, wachague mkoa na nini, hii si taarifa sahihi ambayo sio taarifa sahihi na kutoka kwenye mamlaka zetu sisi, kwa maana ya nini.
Kwenye mamlaka husika. Na unadhani lengo la wanaofanya hivyo ni nini?
Mimi ukitazama hapa siwezi kuona kwamba wana dhamira ya kutaka pesa kwa watu, kwa sababu hawakuweka habari ya kutuma pesa ama nini, lakini nachokiona pengine tu ni lengo la kuwapotosha tu wananchi, kuwachanganya sasa, wajue kwamba sasa hivi hii which is which, hivi tunakwenda huku ama serikali za mitaa ama nini. Lakini nikiri tu kwamba hichi kiambatanisho ama linki iliyoandikwa hapa, hii ni linki ya kwetu kabisa ya NIDA, ni kweli, na tulitengeneza mwaka 2023 wakati ule tumepeleka vitambulisho kule serikali za mitaa na vijiji na kata kama nilivyosema. Tukawa tunawatangazia wananchi kwamba wanaweza kwa kutumia linki hiyo wakaingia, wakabofya, ikawapeleka kwenye website, kwenye eneo mahususi katika website yetu ambapo wanaweza wakapata hizo taarifa kama ambavyo huyu aliyetoa hapa ameeleza.
Wakabofya.
Sasa wakati ule walivyotoa hii, na inafikiri ilitolewa kipindi kile, Walipotoa hii ilikuwa ni mtu nafikiri tu ni na mimi niseme tu kwamba inaonekana alikuwa ni mzalendo, akaamua kuchukua wakati ule kusaidia zile juhudi zetu tulikuwa tunafanya kama NIDA kuendelea kuwajulisha watu wengine waende huko. Lakini sasa kwa wakati huu kuichukua tena na kuirusha tena wakati huu, wakati tayari tumekwisha tangaza kwamba vitambulisho huko tumevitoa, tumevikusanya, tumevipeleka ofisi ya NIDA na kuwatangazia wananchi kwenye ofisi ya NIDA waende, wakishapata huo ujumbe unaoelekezwa ndiko wakachukue. Sasa inaonekana haina dhamira tena nzuri zaidi ya kuendelea kuwapotosha watu, lakini sidhani kama kuna dhamira ya kuwachukulia watu pesa hapa, maana vinginevyo wangeweka namba ya simu, tuma kwenye hii kwenye hii, lakini as long as hakuna kitu kama hicho, basi inaonekana tu ni upotoshaji tu kutaka kuwasumbua wananchi. Asante. Kwanza, tahadhari ya kwanza ni kwamba wasiamini taarifa yoyote ambayo haikutoka kwenye ofisi zetu ama vyanzo vyetu mahususi. Hizi nyingine hizi zitawapotosha, na kumekuwa na upotoshaji mwingi tu kwenye mitandao huko, tuma kwenye namba hii, tunarekebisha sijui vyeti.